Chato 2020. Ninayo furaha ya pekee jioni ya leo kuweza kumshukuru ndugu yangu Profesa Nyagori pamoja na Dr. Igenge kwa masomo ambayo tumekwisha kuyapata mpaka sasa. Tunapokwenda kuanza somo la jioni ya leo, ninapenda tuweze kuelewa ya kwamba sisi wachungaji kazi yetu ni kuleta matumaini pale mahali ambapo pana kifo. Kichwa cha jioni ya leo kinasomeka nitafufuka. Ninaomba popote ulipo unaponitazama tupate kufumba macho yetu tuombe. Baba, asante. Kaa pamoja nasi, zungumza nasi, tubadilishe katika jina lake Yesu. Amina. Jioni ya leo ninapenda kupendekeza kwako ya kwamba kinachosababisha apate kuweza kuwa na dhana ya ufufuo ni kwa sababu katika dunia yetu watu wanakufa kabisa. Tunakufa kabisa. Ndio maana Yesu alipokuja katika ulimwengu huu akatuletea ufufuo. Tunafufuka kutoka katika kifo kabisa. Katika Mathayo 27 mstari wa 62 kwenda mstari wa 63, siku ya pili iliyo baada ya maandalio, siku iliyo baada ya maandalio, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wanamkusanyikia Pilato. Bwana, tumekuja, tumekumbuka kitu. Kitu tulichokikumbuka ni hiki: yule mjanja alipokuwa hai, yule Yesu wanamuita mjanja, alipokuwa hai alisema nitafufuka baada ya siku ngapi? Tatu. Yesu hakuna katika Injili mahali amewahi kusema kama walivyosema wao, lakini katika Injili alikuwa ametaja habari za kufufuka sio chini ya mara 11 ya maneno ambayo alikuwa anayazungumza. Walipoyaunganisha maneno yake wakasema mjanja amesema atafufuka. Ingia Mariamu. Mariamu anaishi mahali panaitwa Magdala. Ili upate jina Mariamu Magdalena ni alikuwa anatoka Magdala, mahali ambapo ukipatazama panafanana sana na Chato. Kwa nini? Hapo alipokuwa anaishi palikuwa ni muhimu kwa kilimo, palikuwa muhimu kwa uvuvi, palikuwa ni muhimu kwa biashara. Mariamu anasumbuliwa, anapagawa na pepo wachafu. Siku moja anakutana na Yesu uso kwa macho, mkutano ambao unambadilisha maisha yake. Yesu anaondoa pepo wachafu saba kutoka katika maisha yake, waliomtawala, walioharibu maisha yake. Injili inasema Yesu anapofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza huyu aliyewahi kuwa na pepo saba, ambaye kwamba aliwatoa hao pepo saba. Waandishi wa Injili wanatofautisha kupagawa na pepo na magonjwa mengine ambayo utayasikia katika juma hili. Agano Jipya linataja dalili za mapepo. Unafahamu vipi kwamba huyu ana mapepo? Utamwona mtu anashindwa kuzungumza, utamwona mtu anafanya vurugu, utaona mtu labda anashindwa kuona wakati ambapo kabla pepo hajaingia aliwahi kuwa anaona. Utamwona mtu anatetemeka na hakuna baridi, utaona anatokwa na povu mdomoni. Yote haya unayapata moja kwa moja katika maandiko matakatifu. Kupagawa kwa Mariamu kungeweza pia kumwongoza kufanya shida katika hali yake ya kiroho, lakini hatuna katika uthibitisho.
ya kwamba aliwahi kuwa kahaba. Hizi ndizo dalili za kifo. Ukimwona mtu amepagawa na mapepo, safari yake imeanza kuelekea katika kifo. Yesu anapokuja na kuondoa mapepo katika maisha yake, ni kama vile anamwambia, ninaondoa kifo, ninakuletea uhai ndani yako. Anapopata uzoefu wa kuponywa, Mariamu anakuwa mfuasi wa karibu sana wa Kristo pasipo kutetereka katika imani mpya aliyoipata. Anahesabiwa kati ya kundi dogo kabisa la wanawake ambao kwa gharama zao wenyewe waliwahudumia Yesu, wanafunzi wake na wale ambao walikuwa katika makutano kama mlivyokaa mahali hapa na popote unaponitazama. Mariamu anatoa muda, anatoa nguvu, anatoa mali zake kwa kazi ya Bwana, anamfuata Yesu kwa uaminifu katika kazi yote ambayo Yesu anaifanya popote anapokwenda, hata kama watu wote watakimbia kwa wasiwasi. Yesu anapokamatwa, Mariamu anabaki mpaka katika msalaba na anashuhudia kifo chake Yesu cha maumivu. Anabaki mwaminifu kwa Yesu muda mrefu baada ya wengine kupoteza tumaini. Jioni ya leo, ujumbe nilio nao kwako, wengine watakapokuwa wamekimbia mbele zake Yesu, kuwa kama Mariamu Magdalena, baki, usimwache Yesu. Mariamu anapata uzoefu moja, amemuona Yesu anasalitiwa na kukamatwa katika Getsemani. Mariamu anapata uzoefu wa Yesu kuulizwa maswali. Mariamu anapata uzoefu wa Yesu kulaaniwa na mtu anaitwa Kayafa na baraza na halmashauri ya kanisa. Mariamu anapata uzoefu wa Petro kumkana Yesu. Anapata uzoefu Mariamu wa Yuda kujinyonga. Anapata uzoefu Mariamu wa hukumu ya Yesu mbele zake Pilato. Anapata uzoefu wa Yesu mbele ya Herode Antipa, huyo mtu ambaye tulimsoma jana aliyekuwa amemwoa Herodia. Anapata uzoefu wa taarifa ya sentensi ya hukumu ya kifo. Anapata uzoefu Mariamu Magdalena wa pazia kuchanika vipande viwili toka juu kuja chini, jambo ambalo halikuwa la kawaida. Macho yake Mariamu yameona Yesu akisulubiwa kati ya wezi wawili. Macho yake Mariamu yameona mwili wa Yesu unaingizwa katika kaburi la Yusufu Arimathaya. Ijumaa inapofika, mwili umeingizwa katika kaburi. Mariamu sijui kama alilala. Mariamu analala na yote haya aliyopata uzoefu nayo, analala akikumbuka haya ambayo ameyaona kwa macho yake. Anabaki na mambo haya siku ya Sabato kutwa kucha inayofuatia. Katika asubuhi ya siku ya Jumapili, Mariamu anapita katika giza la alfajiri, anaelekea kaburini ulimokuwamo umelazwa mwili wa Yesu aliyempenda. Yuko Mariamu, wako wanawake wengine wanaelekea kaburini. Ukitazama mkono wa Mariamu umebeba manukato kuandaa mwili wa Yesu kwa ajili ya maziko yaliyoko mbele yao, maana walishindwa kufanya maandalizi ya maziko hayo Ijumaa. Anafika kaburini, jiwe lililokuwa limefunika alipoona mwili umeingizwa ndani, anaona jiwe limesogezwa. Anapotazama kwa mshtuko, anaona kaburi liko wazi. Wengine wanapolikuta kaburi wazi, wanawake inaonekana ya kwamba wanamuacha Mariamu akiwa peke yake amebaki kaburini. Na ndugu zangu, anabaki. Biblia katika Yohana sura ya 20:11 inasema akasimama karibu na kaburi, nje ya kaburi, analia, anatazama ndani ya kaburi Wamo malaika wawili hapo mahali mwili wa Yesu alipouona umelazwa siku ya Ijumaa. Mama, unalia nini? Mariamu Magdalena anasema machozi yangu ni kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, sijui wamemweka wapi. Ndugu zangu, katika maisha haya utakutana na changamoto kubwa sana zitakazosababisha utalia, machozi yatafunika uso wako. Yesu yuko karibu kabisa na wewe, hauoni. Yesu yuko karibu na wewe. Malaika hawamjibu kitu Mariamu. Wanapoacha kumjibu lolote, anageuka nyuma, anamuona Yesu amesimama, anamtazama, hafahamu huyu ninaye mtazama ndiye Yesu. Yesu anazungumza na Mariamu, mama, swali la malaika, unalilia nini? Unamtafuta nani? Mariamu anadhani huyu sio Yesu, huyu ni mtunza bustani. Anamjibu Yesu, Bwana, ikiwa wewe mtunza bustani umemchukua Bwana wangu Yesu, niambie ulipomweka, nitamhamisha, nitamrudisha mahali panapomstahili. Yesu anaita Mariamu. Nataka nikwambie kitu katika jioni ya leo ya kwamba Yesu anafahamu kila mmoja wetu aliyekaa hapa kwa jina lake. Na nataka nikwambie ipo siku atataja jina lako na utasikia sauti yake na utafahamu huyu ananifahamu mimi nani. Mariamu anafahamu, anagundua hii ni sauti ya Yesu. Mariamu anamwambia, mwalimu wangu, kumbe wewe sio mtunza bustani. Kama katika maisha yako hujawahi kumchumu mtu, unajua kuchumu, hujawahi kumwao, hujawahi kumhagi mtu. Kinachofuatia kwa Mariamu, anasimama akikimbia kwenda kumchumu, kwenda kumkumbatia Yesu. Na Biblia inasema Yesu anamzuia Mariamu kama vile anamuonyesha mkono namna hii, anamwambia Mariamu, usinishike, usinishike kwa sababu mpaka hapa bado sijapaa kwenda kwa Baba, usiniguse. Nachokuagiza kukifanya ni hiki, nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu, na huyo Baba yangu ndiye Baba yenu, huyo Mungu wangu naye paa kwenda kwake ndiye Mungu wenu. Mariam Magdalena anatoka anakwenda kwa wanafunzi wake katika Yohana 20:18, anawapasha habari, nimemwona Bwana. Na nimekuja hapa katika jioni ya leo kama ambavyo Mariamu alikwenda akakutana na wanafunzi kukuambia Yesu ametutuma tukapate kuja kuzungumza habari zake mahali hapa. Na tunapozungumza habari hizi hatuzungumzi ili ya kwamba ukapate kufurahia kile ambacho tunakizungumza, tunazungumza ili ukapate kuingia katika mahusiano ya karibu kabisa na Yesu aliyefufuka. Huzuni ya Mariamu inakwisha, inaingia furaha kwa sababu Mariamu amekutana uso kwa uso na Yesu Kristo. Na nataka nikwambie katika jioni ya leo, huzuni zako ulizo nazo sasa, kama wewe huna uhusiano na Yesu, siku utakapochagua kuingia katika uhusiano na huyu Yesu, huzuni zako hazitabaki kama zilivyo sasa. Mungu anamchagua mwanamke Mariamu katika uaminifu wake, Mariamu wa Magdala anamchagua akapate kutangaza kwa wanafunzi, akapate kututangazia hata jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Mwanamke akitangaza habari zake Yesu Kristo. Waandishi wa Injili hawataji nini ambacho kinatokea, lakini Yohana, Injili ya 4 ya kitabu cha Yohana, Inampatia Mariamu jukumu la binadamu wa kwanza kugundua ufufuo wa Kristo. Mariamu ndiye wa kwanza kulingana na Yohana, yeye ndiye wa kwanza kugundua ufufuo. Yeye ndiye wa kwanza binadamu kutoa taarifa kwa wanafunzi. Yeye ndiye wa kwanza binadamu kumwona Kristo aliyefufuka, na yeye alikuwa hivyo kwa sababu alichagua kubaki kaburini akilia wengine walipoondoka. Ndugu zangu, ninakuomba ukapate kuweza kuwa mvumilivu katika jioni ya leo. Jifunze ukimsubiri Yesu. Jifunze kubaki ukimsubiri Yesu katika changamoto za maisha. Jifunze kubaki kwa sababu Yesu itafika saa atakuita kwa jina lako. Na ndugu zangu, changamoto za maisha yako zitayeyuka kama ambavyo changamoto za Mariamu Magdalena ziliyeyuka. Katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 na mstari wa 10, walio hai wanafahamu watakufa. Kila mmoja wetu aliyoko hapa anafahamu atakufa. Wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara tena, kumbukumbu lao limesahauliwa. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa sababu kuzimu huko unakokwenda hakuna shauri, hakuna maarifa, hakuna hekima. Kama kuna kitu natamani kuweza kukifanya katika ulimwengu huu, fanya sasa ukiwa hai. Daniel 12 mstari wa 2, wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Pendekezo, sikulazimishi. Katika jioni ya leo napendekeza kwako ukapate kuingia katika uhusiano na Yesu Kristo, kwa sababu uhai wa milele anao yeye Yesu Kristo. Katika Yohana 11:25 Yesu anamwambia Martha, mimi Yesu, yeye Yesu ndiye uzima, ndiyo huo ufufuo. Yesu ndiye uzima, yeye anayemwamini Yesu ajapokufa utaishi. Wangapi katika jioni ya leo wanasema, Mungu tusaidie tukapate kukuamini wewe? Wasimame katika miguu yao. Mungu tusaidie tukapate kuingia katika uhusiano na wewe, kwa sababu ndani yako umo uzima, ndani yako sio uzima peke yake, ndani yako umo ufufuo. Mahali ulipo, ninapenda kuweza kutangazia hatua nyingine zaidi kuliko ile ambayo nimeitangaza sasa. Sitahitaji ukapate kuweza kutembea, lakini nakuomba popote ulipo, kama wewe sio Mwadventista Msabato na katika jioni ya leo unatamani kuweza kuingia katika uhusiano na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo katika kanisa la Waadventista wa Sabato, nyanyua mkono wako katika viwanja hivi, nyanyua mkono wako popote unaponisikiliza chini ya uso wa jua katika dunia nzima. Popote ulipo katika vituo vyetu, unaweza ukanyanyua mkono wako. Tuombe. Baba